Habari zenu wapendwa na wadau wa FMC Dallas TV. Ni Mama P again. Nimekuja kuwapa tu taarifa, niseme ni taarifa ya masikitiko kwa sababu channel yetu ya FMC Dallas TV imehakiwa na hii ni mpya ambayo tumekuja kutambulisha kwenu jamani. Msubscribe, msupporti wanenu wenye huduma ambao mnapenda sana kufuatilia kanisa la Hosana Free Methodist Church hapa Dallas, Texas, na waomba msubscribe na mzidi kutusupport, maana tuko mwanzo na tunategemea kuleta vitu vingi zaidi ambavyo mtapenda na mtafurahiwa na mtaenjoy zaidi na mtajifunza mambo mengi kuhusu huduma ya Mungu. Jamani, karibuni, mzidi kusubscribe na msisahau kushare pia ili wengine wapate taarifa hii. Hello guys, ni Mama P tena, tunakuja mbele yenu. Tuna mwingine mwimbaji wetu kwa siku ya leo. Tutaenda kumuuliza maswali machache ambayo mtamjua kuhusu yeye. Dada, habari?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Priska.
Unajihusisha na nini zaidi?
Zaidi sana kihuduma au kiaje sijaelewa.
Yeah, kama kihuduma hivyo.
Mimi ni mwimbaji wa kanisa la Hosana Free Methodist Church hapa Dallas, Texas. Pia ni mwombaji. Amena. Pia ni mwinjilisti.
Amen. Amina sana. Napata maswali mengi kwamba kwa nini sana waombaji mnavaa vitambaa yani muda wote, yani ukiwakuta nyumbani vitambaa wapi, yani muda wote mnavaa vitambaa, yani ni kwa nini?
Okay, tunavaa vitambaa kwanza imeandikwa kwenye Biblia, mwanamke anapoomba hautakiwi kuomba kwa kichwa wazi, inatakiwa ukuwe unafunika kichwa chako. Lakini pia kama tunavaa kitambaa hadi nyumbani, yani ni kufuatana na huduma yangu ambayo niko nayo. Kama mimi ni mhudumu, niko navaa kitambaa kanisani, hadi nyumbani ni vile vile.
Nimefurahi sana na majibu yako. Juzi juzi hapa nilikuona kwenye sherehe na watu wengi kama vile walivyokuwa na kuuliza, yani kila mmoja alikuwa kwa nini wewe kila yani kwenye sherehe kitambaa, nyumbani kitambaa, wapi, kwa nini? Kwa nini sana? Yani hata kwenye sherehe wenzako wanabadilisha style kidogo, unakuta wanaweka mawigi, wanaweka makeup, lakini wewe ukui hivyo, kwa nini?
Ni kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani yangu. Yes, that's why unajua Petro alijulikana kupitia matendo yake. Pale Yesu alipopelekwa kule, Petro hakujitambulisha mwenyewe, hapana, lakini walimtambua. Yaani hata kwa kutembea kwake wakajiuliza, mbona yule hata kwa kutembea kwake anafanana ni mwanafunzi wa Yesu Kristo? Hata kwa kuongea kwake anafanana ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Hata muonekano wake pia anafanana kuwa ni nani? Ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kama mimi ni Mkristo, inabidi nitambulike sehemu yote ile. Haijalishi kwa sababu ni sherehe ndo nijipakae makeup, ndo nisi yani like nivae wigi au nisukiwe kwa sababu ni sherehe, hapana. Watanitambua kwa nini sasa? Yani watanitambua kwa kitu gani? Ilfo sehemu yote ile ambayo ninako kwenda wanitambue kupitia matendo yangu na mienendo yangu.
Napata maswali mengi, wamoja wao wanauliza hivi kuvaa wigi ni dhambi, wengine wanasema sio dhambi, kwamba Mungu anaangalia roho. Hivi kiupande wako hiyo ikoje, ni dhambi ama sio dhambi?
Ni dhambi.
Kwa nini yani? Yani kiaje ni dhambi?
Yeah, kuvaa wigi ni dhambi kwa sababu wigi sio nywele zako. Yeah, yani hapo hivyo wewe hivyo umetenda dhambi kwa sababu hiyo si, yani hizo sio nywele zako.
Huruma?
Yani umeweka nywele bandia na ndio maana tunasema ni dhambi.
Amen. Nimefurahi sana kupiga story na wewe leo. Swali lingine ni Hivi yani nyie mnaongeaga na Mungu kupitia njia gani yani?
Ya kuongea na Mungu tunaongea naye kupitia njia mbalimbali. Naweza kuwa niko hapa hivi na niko naongea na Mungu bila wewe kufahamu.
Na kuna watu wengine wanasemaga kwamba vile ambavyo mnakuaga na jazwa kanisani au kwenye maombi huwa mnadanganya. Unaweza ukawaambia nini? Huwa mnadanganya au inakuaga roho kweli ambao anawashukia ndio mnakuwa mnanena kwa lugha au vipi?
Kila mtu na kuona kwake. Wao wanaweza wakaniona eti niko nadanganya, hivyo ni vya kwake, kwanza vinihusu, kwa sababu anayenitumikisha pale sio mwanadamu bali ni Mungu. Kwa hiyo kama wewe ni mtumishi na watu hawaja kudadisi vibaya, chunguza sana utumishi wako. Kwa hiyo hatujali, yani nafurahi sana pale wanaponidadisi vibaya, maana wanielewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes.
Swali lingine, mnapokuwa kanisani unapendaga kipindi gani?
Cha mahubiri.
Kwa nini mahubiri?
Kwa sababu mahubiri, kipindi cha mahubiri, yani ni kipindi ambacho ninachokula chakula cha rohoni. Yani ndo kipindi ambacho ninachotafakari utumishi wangu na maisha yangu pia.
Hivi ni kitabu gani cha Biblia ambacho unapendaga sana?
Zaburi
Zaburi ngapi?
23.
Kwenye maombi unapendaga kipindi gani?
Kwenye maombi napendaga vipindi vyote. Yes.
Okay. Hivi kwenye Biblia una kitabu ambacho unakishika au pale unapokuwa na matatizo huwa kuna kitabu ambacho ukikisoma kinakupa moyo sana, kipo?
Ndiyo kipo.
Ni kitabu gani?
Ni hicho cha Zaburi 23. Huwa hata kama najisikia, yani hata kama napitia mambo mengi, haswa haswa ya kupigwa mawe, huwa nasoma hicho kitabu cha Zaburi 23, maana kinanihimiza katika safari yangu ya huduma.
Yes, watazamaji wetu, kama mlivyosikia, mnaweza enda hata kwenye Biblia mkafungua hicho kitabu cha Zaburi 23 mkajisomea kinasema nini, labda na wewe kinaweza kikakusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni kama damtumishi alivyosema hapa. Yes. Hivi unaweza ukawaambia nini wale ambao huwa wanajichubua, wanavaa mawigi, wanapaka makeup, unaweza ukawaambia nini?
Naweza nikawapa ushauri kidogo, na kitu ambacho naweza nikawaambia kitu kikubwa zaidi sana waache, kwa sababu kujichubua au kuvaa wigi hiyo ni dhambi ndugu yangu, ni dhambi mbele za macho ya Mungu. Lakini watu wengi wanaona kuwa ni kawaida, ila ni vigumu sana mtu kuacha hivyo vitu kama Mungu hajaingia ndani yake. Maana mimi zamani nilikuwa najichubua mwenyewe, ulikuwa unaona nilikuwa najichubua, lakini pale Mungu, yani pale neema ya Mungu iliponijia niliacha kabisa. Haijalishi watu walicheka, haijalishi watu waliona nini, lakini niliacha. Kwa hiyo nitawaomba au nitawashauria waache pia, maana hakuna mbingu ambayo utakayoenda na uko unafanya hivyo vitu.
Na kwenye makanisa, baadhi ya makanisa, sio makanisa yote, huwa kuna wale wake wa wachungaji huwa hata wakisimama mbeleni utaona wanavaa mawigi, wanapaka makeup, wanaweka hizi kucha za bandia na wanahubiria watu na watu wanabarikiwa. Hivi wale wako sahihi mbele za Mungu ama hawako sahihi? Unaweza ukatuambiaje hapo?
Hawako sahihi mbele za Mungu, kwa sababu pale wanapohubiri na watu wanabarikiwa, hawamfurahii yeye, bali wanafurahia yale maneno anayoyatoa, anawajenga wengine, lakini yeye katika safari ya kwenda mbinguni haipo.
Amena. Ewe, tumefurahiwa sana na maneno ya dada yetu ambayo anazidi kuambia watu wengine muokoke jamani, tuko katika siku za mwisho. Hivi zamani mlikuwa naingia kwenye kanisa la fellowship, wengi wenu, lakini tukaona tena ile kulikuwa Philadelphia kwaya, lakini tukaona tena kuna kuja Ebeneza kwaya lakini tukiangalia watu ni wale wale ambao walikuwa kwenye Philadelphia kwaya. Hapo mlibadili jina au yani ilikuwaje kuwaje ikawa hivyo?
Sitaongelea sana, lakini makanisa ni tofauti kwa sababu ili ilikuwa fellowship na huku tuko Methodist.
Okay, vizuri. Unaweza ukawaambiaje Wakristo wenzako ambao huwa mnahudumu pamoja, lakini utakuta ye yupo kanisani, akitoka kanisani anaenda kwenye mambo ya kidunia, lakini akija kanisani anakuwa mtumishi kabisa na wewe mwenyewe hata akikombea unaamini kweli huyu ni mtumishi, lakini akitoka ndani ya kanisa anakuwa mtu mwingine kabisa. Unaweza ukamwambia nini?
Kitu ambacho naweza nikamwambia mtu kama na huyo aache mazoea, maana hiyo anayofanya hapo ni mazoea. Na kuvaa kitambaa sio kuonekana eti nimeokoka sana, hapana. Au kuvaa kanzu ya maombi sio kuonekana eti nimeokoka sana, hapana. Hizo ndo tunaita huduma za kimazoea. Sawa? Kitu ambacho naweza nikawashauria, kama kanisani uko naenda unavaa kitambaa na unavaa gauni, hayo hayo matendo yako pia uyafanye nyumbani au mahali popote pale, maana haujui utakutanana na nani. Na ndio maana Ukristo wetu unadharaulika sana, na ndio maana huduma zetu sisi tunazozifanya zinadharaulika sana, kufuatana na matendo ambayo tunayoyafanya manyumbani kwetu au sehemu zingine tofauti. Utakuta mimi ni mhudumu kweli, ni mtu wa maombi, nikifika kwenye maombi naonekana kabisa yani ni mhudumu mzuri sana, tena ni muombaji mzuri sana, lakini nikifika nyumbani nakuwa mtu mwingine tofauti. Yaani siko tena kihuduma, nishakuwa kinyumbani sasa. Na ndio maana kuna wengine wanasema ni mavazi ya nyumbani na ni mavazi ya kanisani. Yaani unakuta mtu avagi suruali, lakini ukifika nyumbani kwenu unavaa suruali. Kama jinsi ile swali yako ulivyoniulizia pale mbele, eti kwa nini niliendaga kwenye sherehe na kitambaa. Pale vile kwenye sherehe utakuta kulikuwa wahudumu wengine, lakini walikuwa wanavaa mawigi, walikuwa wanapaka makeup. Sasa utamtambua Mkristo ni yupi na asiyekuwa Mkristo ni yupi. Na ndio maana huduma zetu au Wakristo wa siku hizi hatujui Mkristo ni yupi na mpagani ni yupi. Kwa hiyo waache hizo huduma za kimazoea, wajionyeshe, maana hata miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ndio hivyo, ndio kitu ambacho naweza nikawaambia wabadilike, waache na wasifikirie aseme kuvaa kitambaa ndio kuonekana unaokoka sana, hapana. Au kushika Biblia au kusoma Biblia sana ndio umeokoka sana. Hata hapa hivi naweza kuwa yani hata muonekano wangu tu, hata kwa kuongea kwangu mtu anaweza kajua Priska ameokoka. Priska hapana, Aisha anze enda njia mbaya, kwa maana tuko wanadamu. Lakini pia waache huduma za kimazoea, wasimame katika neno la Mungu.
Alright, kama Madam Mtumishi alivyosema, jamani, acheni huduma za kimazoea. Na tumefurahi sana kupiga story na yeye, ameongelea vitu vingi kuhusu huduma ya Mungu, gisi ya kuishi Kikristo hivyo. Na nafikiri mlisikiliza na mmeelewa jamani. Mwe na siku njema. It's FMC Dallas TV. Endelea kufuatilia. Mungu awabariki.